Call imeingia hapa, wacha tusikie hii call. Kuna call imeingia hapa. Karibu sana mpendwa.
Jambo jambo, mtumishi wa Mungu Bwana Baleke.
Jambo sana baba.
Ndiyo, tunafuata Winnipeg Swahili TV, tunasema asante kwa mada mzuri ya siku ya leo.
Sauti yako iko chini, sijui ni nini mbaya.
Sauti yako iko chini, mimi nakufuata 5 kwa 5 hapa.
Okay, tuende kazi. Taka tucomment.
Hapo sawa?
Tuko sawa kabisa.
Tunasema asante kwa topic ya siku ya leo ambayo inatuzungumzia kuhusu kwa nini sisi tumejifunza mila ya kigeni sana, tumeanza kutupa mila ya kwetu. Hapa anza kutuambia hebu wewe hapa sio Afrika, mtu anataka fanya hivi sio Afrika, lakini watu wanasahau kama wenye Wafaransa wanasema un peuple sans culture c'est un peuple qui est voué à la disparition. Watu wenye kusahau mila zao ni watu ambao watapotea kwenye siku zijazo. Roma 2:12 mstari wa pili. Kwa Faransa wanasema ne vous conformez pas au siècle présent, msiambatane na watu wa siku za leo, msitembee katika mila zao. Kwa watu wa Swahili wanasema pia mtu tusikuwa najiiga kwenye nchi ambayo tulikuja. Mambo mazuri sio tuyaige na mabaya tuyatupilie, sio mambo yote ya kuigaiga tu kuigaiga. Ndio maana hata siku hizi watu wengi wamegeuka, wameanza kuingia kwenye vikundi visivyostahili. Unaanza ona vijana wengine wametoboa masikio, wanaanza kuvaa mavazi ambayo yanafanana ya wanawake. Unajiuliza sasa tunaenda wapi na siku za mwisho hizi siku? Wanawake, watu wamekuwa confused, watu hawajui kama tena ni watu gani. Wanawake wanaanza kuvazani, wanataka kuwa wanaume na wanaume wanataka kuwa wanawake.
Confusion totale.
Ndio mambo ambayo tunayoishi siku hizi za mwisho kabisa.
Yeah.
Lakini kwa maoni yangu ni kwamba kabisa hiyo mambo ya kusema oh, hapa ni mambo hapa tumefika Ulaya sasa mambo ya Afrika tuyaache, mimi sikubaliani na hiyo kitu. Sherti tuchunge mila zetu, tufundishe watoto zetu hata malugha za kwetu nyumbani, chakula za kwetu, hata watoto watu wa kunyumba wale chakula za nyumbani, ili tuweze kuchunga mila zetu. Hao watu ambao tumekuja hapa mila zao wamepoteza. Sisi sherti tuchunge mila zetu. Ndio ilikuwa maoni yangu. Sijui kama kuna swali yote unataka kuuliza ili tuweze kumaliza na maongezi ya simu ya siku ya leo.
Yeah. Ndio. Asante sana kwa kuweza kuita kabisa, kwa sababu tulikuwa tunaanza ku wrap up. Tukawa na hii topic ambayo tulizungumzia kabisa. Tumekuwa na mchungaji Pastor Theo ambaye alileta maoni yake, Pastor Deo ambaye wameleta maoni yao pia, na pia wao walionyesha mambo fulani fulani, kwa sababu tumeona kwamba jinsi gani watu wanaenda yani ni kama ninaweza sema tunapita mipaka.
Ndio. Ndio.
Unaona? Tunapita mipaka kwa sababu tuko tunafika mahali ambapo tena hatuchukui kile kenye kiko cha kwetu. Unaona? Tunaanza kuacha chetu, lakini tunataka wazungu, tunataka kujifunza vya wazungu, lakini si hatutaki kufundisha wazungu vitu yetu. Unaona? Sasa ndio tulikuwa tunajaribu kuangalia tunaweza kufanya nini ili tuweze. Swali zangu zilikuwa mbili, kusema kwamba je, ni lazima tu maintain mila yetu ya Kiafrika wakati tuko hapa? Iko na avantage gani na desavantage gani? Na tusipo i maintain, iko na desavantage gani na avantage gani? Est-ce que c'est obligatoire tu maintenir mila yetu kama Baafrika ama ni obligatoire tujiabide kwa hii mamila ya hapa? Unaona?
Mila yetu iko mzuri to maintain mila zetu, lakini kuna kuwa shida moja Bwana Baleke ambayo watu wengi hawaelewe. Sisi, na hiyo inapatikana sana kwa wadada wetu, watanisamesa kidogo.
Ndio.
Tunashikishi kitu tunaita kwa Kifaransa complexe d'infériorité. Maana yake tunafikiria kama sisi tuko less than wengine watu.
Oh.
Ndio maana hata angalia wadada zetu manyele wanavaa kwa mavichwa yao. Watu wote wanatamani kuvaa manyele ya kizungu, ma Brazilian hair, manyele kama ya kutoka wapi. Ukimwambia dada yetu abaki natural kama vile mama yetu walikuwa wakibaki na natural hair, wanafikiri kama wao si warembo. Makeup, how many bags ya makeup kwenye nyumba? Sasa wewe haufurahii uzuri ambao Mungu amekupatia, you natural beauty, lakini wadada wanapakala, wanaweka I don't know how many layers kwenye sura.
Kujipakala marangi
Mtu ukimwona ameweka makeup anafanana kitu kingine, lakini ukimwona bila makeup yeye ni mtu ambaye yuko tofauti kabisa. Ndio maana ma social media imewadanganya, social influencers ya ma social media.
filter.
Ukiona mtu naturally hivi, ukimwona una ni mtu mwingine.
Ukienda ukiona picha zake kwenye social media ni mtu mwingine kabisa. Kwani ameweka layers and layers and layers of ya hiyo makeup.
Mafilter.
Anataka afanane kitu kingine ambaye haiko jinsi Mungu alimuumba. Unakuta watu wanateseka na hiyo complex of inferiority. Hata skin color, watu wanaanza, wanawake wengi wanaanza kugeuza pia ngozi zao, na hata wanaume hapo, sio wanawake tu. Mtu anaanza kuweka kupaka mafuta makali sana ili waweze kuangarisha ngozi zao ili waweze kufanana na watu wengine ambao sio wao. Unakuta watu wana hiyo mentality wanaita ya complex of inferiority. Watu wanajifikiria kama gisi niko mimi ni sitosheki, ningelipenda nikuwe kama watu fulani. Watu wanatamani kuwa, wanatoka kwenye ngozi yao, wanataka kufanana na mtu fulani. Wanaanza kujiiga misemeo ya watu fulani, mivalio ya watu fulani, na pia hata mivalio, nyele za watu, wanataka nyele zake, anaona hii si nzuri, nyele za wale watu hizo Brazilian hair ndio nzuri kuweka kwenye kichwa. So unakuta hiyo mchanganyiko yote ni kushingia kwenye watu, ndio inaanza kuvuruga mila zetu, kwani wanateseka na hiyo kitu tunaita complex of inferiority. Ndio maana tunapata hiyo shida. Lakini kwa kumaliza, ningesema ni vizuri sisi tuchunge mila zetu, kwani mila zetu mahali tumetoka ni nzuri sana. Tuache kujiiga mambo yote tunakuta hapa. Ya mzuri tuchukue na ya mabaya tuyatupe tafadhali mbali na sisi, kwani haiambatane na mila zetu ambako sisi tumetoka. Asante sana Bwana Baleki.
Ya, asante sana. Juu tunajua meme Canada iko multicultural. No.
Ndio iko multicultural.
Na tulikuwa tunaongelea tukasema kwamba unajua watu wengi wanaanza shindwa hata meme kufata hii Winnipeg Swahili TV. Juu c'est parce que tu imesema Swahili. Ile tu kusema Swahili peke yake. Aseme hawataenda fata kabumbu juu inasema African Cup, Canada African Cup of Nation. Hiyo tu. Sasa hiyo ya baba Afrika, unasikia?
Hiyo Afrika sisi tunapenda tufuate Premier League, Champions League.
Yeah. Unaona? Sasa vitu kama hiyo ndio tuko tunajaribu kuangalia, eske ni lazima tufate kila kitu kenye, kwa sababu tulikuja mwazungu, lazima tufate kila kitu kenye wazungu wanafanya na si tufanye. Kama si tunafanya Winnipeg Swahili TV mpaka wazungu wanatufataga Winnipeg Swahili TV.
Ndio maana nimesema
Si unakumbuka hata siku moja tuliwahi kuitwa watu, kumbe wazungu wanatufuata Winnipeg Swahili TV na ni Kiswahili.
oh, mwambo baba nafuatwa, si wazungu wana pia wapo wengi wameomba kuwa partnership na Winnipeg Swahili TV, wazungu wengi.
Sasa lakini sisi ya Unaona?
Yeah.
Lakini sasa unakuta mtu
Wao uko proud kuona sisi tunachunga mila zetu.
lakini unakuta mtu yeye Swahili, Swahili, Swahili. Hata makanisa unakuta Swahili, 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 Swahili. Sasa tunashangaa hiyo Swahili, Swahili. Unaongea hata Swahili inakushinda. Wengine hata Swahili inawashinda, ndio nasema Swahili, Swahili. Mwingine hata Lingala namshinda na Lingala, Lingala, Lingala. Sasa Kiingereza na Kiingereza hajui na Francais hajui, hakuna hata kitu ya maana anajua. Sasa unabaki ku confusion totale.
Unafika kwa mtu na kwa mimi watoto wangu waongee Swahili, unafika unasalimia watoto jambo, watoto wangu waongee Swahili tafadhali.
Imagine,
Unakuta mtoto hata salamu ya Swahili mtoto hajui, na mzazi iko proud ya hiyo, anasema mtoto wangu mimi aongee Swahili, mtoto wangu anaongea tu Francais, anaongea French ama anaongea English. Ukitaka kuongelesha watoto wangu ongeleshe tu French ama English.
Banafikiria ni raha.
Ya mtoto wangu hakuli ugali, mtoto wangu hakuli mchele, hakuli wali, mtoto wangu anakula tu pizza.
Banafikiria ni raha sasa.
Unasema kweli baba, pole sana. Watoto wangu mimi ndio wamekoma hivyo, wanakula tu pizza. Yana uwaza kama ni kitu ya kujitapia, kama ni kitu ya sifa, kumbe amekishapoteza watoto tayari, amekishatupa mila zake zamani.
Yeah.
Yeye kwa kichwa yake mzazi ambaye mimi ile mzazi mbumbafu, samahani kwa huyu kwa kutumikisha hiyo tena hiyo neno, anafikiri yeye ni mwakili ama watoto wake wamekuwa wakili kwa kutokujua lugha yake, kutokujua hata mila zake na kutokujua hata chakula cha kwao ambao watoto wametoka. Na mzazi anakuwa proud, anasema watoto wangu mimi hawaongee lugha yote, hawajui lugha hata moja ya nyumbani, wanaongea tu Kifaransa, wanaongea Kiingereza ama Kifaransa. Unaangalia mzazi, mtoto wa miaka 10 na ngapi hajui hata salamu kwa lugha kwa lugha ya wazazi wake.
Imagine. Imagine.
Mambo ya haya sana.
Eh? Na bado tunajipiga kifua kusema kwamba tuko Waafrika.
Mambo ya haya sana. Tunasema sisi ni Waafrika, sisi tunatoka hivi, tunafanya hivi, lakini mtoto angalia jinsi watoto wana behave kwa nyumba. Hata pia adabu imetoka kwa nyumba, watoto wana behave, wanakosea hata pia wazazi wao adabu kwa nyumba siku hizi. Unaangalia wazazi wana tolerate mambo ambayo hayapaswi kuwa tolerated. Unasema sasa tunaenda wapi na wazazi wa Kiafrika wa siku hizi?
Na ndio ile Pastor Deo alisema unakuta mtoto anaamka asubuhi.
Mungu atusaidie sana. Ndio.
Sisi tulifunzwa ukiamka asubuhi unakuta mzazi unamsalimia. Lakini watoto wa hapa hapana.
Analamkaka tu anakuangalia kama mwenyewe haoni.
Mtoto anakuangalia kama kuone.
Unajiuliza sasa huyu. Unajiuliza kwani wewe usalimia hata mtu?
Anakuambia mtoto anakuambia nitaenda sleep over kwa rafiki yangu fulani. Utaenda sleep over mtoto wewe? Nani hiyo mambo imetoka wapi sisi? Mambo ya kigeni hiyo umeleta mnyumba, nani amekupatia ruhusa kwenda sleep over?
Ni hatari.
Mtoto anakuambia ataenda sleep over fasi fulani bila hata ruhusa ya wazazi wake.
Na wengine hata na wengine hata wazazi wanawaruhusu.
Nasema basi.
Wengine hata wazazi wanawaruhusu, wanawaambia uende. Utafanya siku ngapi? Sisi kwetu ukienda hivyo na utabakia huko huko.
Sio mchezo hiyo mambo ya sleep over. Sheti hiyo kwa kama ni family member wanajua umeenda kwa shangazi, kwa mjomba, umeenda basi fulani, sio fasi yote tu.
Hapo sawa.
Kwa rafiki yote tu unaenda, mimi nenda sleep over tu, nenda sleep over siku ngapi? Siku mbili, siku tatu, siku nne. Na huko watoto wengine wanatosha mambo mengine huko nyao hujui, kwa ameenda kwa marafiki, kwa watu wenye haujui mila hiyo familia, mtoto anaenda kulala huko. Mtoto kwanza anaenda kufrequent, anakuwa na frequent ile fasi mara mingi mara mingi. Nitakuletea kama nyumba utajuaka. Hiyo masleep over nayo watoto tunapewa, wazazi wengine wanaanza kuruhusu hapo. Kama wanaruhusu, kama hata waruhusu, nayo ni kitu ya kuangalia sana. Hiyo mila zetu sisi haikukua zaidi sana. Ilikuwa na sisi kama ni kusleep over, mtoto tena kwa mjomba, kwa shangazi, anaenda kwa mababu zake, kwa tate, kwa mababu, mambo kama hayo. Sio kuenda tu kwa rafiki yangu fulani nenda sleep over, sio mambo ya mchezo kabisa.
Aya ya. Ni hatari.
Ndio hivyo Bwana Baleke, nashukuru sana kwa kutuhudumia na Winnipeg Swahili TV. Naona show zimeamka siku hizi. Na kutakia la heri na fanaka na uendelee tena kupush kazi bwana. Nafikiri muda utapatikana ili usukume kazi.
Tumeendelea. Wewe ndo umepotea tu, lazima ukuje Voice of Winnipeg tu.
Tutakuja, kuna mada ambayo tunakuja nayo ambayo itakuwa mada ya ajabu sana. Mambo yanakuja magumu sana, watu wajiandae sana. Mimi nataka mnakuja na mambo magumu. Leta mambo magumu ya eboni magumu sana watu kabisa kwa kuelewa, lakini hiyo ndio kama unataka kutunza kidonda sharti kifunyange hiyo uchafu itoke ndani kisha uweke dawa ndio kipone. Ukipanguza panguza kidonda polepole, hautaponesha. Ndio maana utamchukia mganga na daktari ambaye anakutunza kidonda, lakini kuna kusaidia hiyo kidonda ipone. Sasa sisi tunakuja kama wanganga tunafunyanga hiyo kidonda, uchafu itoke ili tuweze kuweka dawa na tuweze kupona. Ndio kazi tunakuja kufanya kwenye mitandao. Siku kidogo tutarudi hewani bwana.
Kabisa.
Haya, nashukuru sana basi, nakutakia usiku mwema.
Asante sana, Mungu akubariki brother.
Na wasalimia pia wasikilizaji wetu wote na watazamaji wetu wote kwenye Winnipeg Swahili TV. Tunawatakia usiku mwema na weekend njema kabisa, ili Mungu wetu wa mbinguni awabariki.
Kabisa. Wacha wabarikiwe kabisa.
Asanteni. Ndiyo, nashukuru.
Asante, Mungu akubariki pia. Usiku mwema.
Nashukuru sana, usiku mwema mtumishi wa Mungu. Haya, bye bye.
Bye bye.
Unatazama, hii ni Winnipeg Swahili TV.